Mchezo popote pale ambapo ulipo, jina langu ni Saidi Ali Mjoe. Nikusihi tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kama NIYAKO TV. Tuko na Dominic Salamba, mchambuzi ambaye binafsi namuhusudu sana kupitia katika sekta yake ya habari. Bana, habari yako?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu. Sasa kwako?
Ah, salama kabisa.
Ndio.
Hapa kati hizi siku mbili tatu tumeona ni siku ambayo kwa Tanzania ni siku ambayo binafsi nimeona siku ambayo Tanzania imepitia katika wakati mgumu sana, hususa katika siku ya Jumapili ambayo imechezwa siku ambayo Simba amecheza mechi katika uwanja wa Amani Zanzibar. Tumeona Simba amepoteza mechi ya fainali ya awamu ya pili ambayo mechi ya kwanza imechezwa katika jiji la Berkane, manispaa ya Berkane huko nchini Morocco. Watu wengi wamekuwa wakizungumza hasa kuhusiana na maamuzi kwenye maamuzi yake, wengine wakisema mwamuzi amewaonea. Kwako wewe imekaaje? Ni kweli mwamuzi amefanya maamuzi ambayo sio sahihi ambayo imepelekea Simba kukosa fainali ile ama kupoteza mchezo ule?
Nafikiri watu wengi wanazungumza kihisia zaidi kuliko kiuhalisia, na ni mazingira ambayo timu zetu hizi mbili yametengenezeka hapa ndani kuweza kuona ni watu ambao kila kizuri kiende upande wao hata kama hakistahili. Ni kama kuna jambo lote zuri liwe kwao, lakini pia ni matokeo katika ligi yetu ni nadra kuweza kuona Simba na Yanga mchezaji akipewa kadi nyekundu. Nikuulize wewe, toka ligi imeanza wachezaji wangapi wa Simba na Yanga wamepata red card?
Ni wachezaji wengi sana
Ambao wamepata red card wa Simba na Yanga?
kwa Simba na Yanga. Kwa Simba na Yanga ni mara chache sana kuona ni mara chache sana.
Mara chache sana kuona anapata kadi. No matter, sio kama wachezi fouls, wanacheza fouls mara kwa mara sana. Kama hivyo tungekuwa tuna waamuzi ambao wako sahihi, mtu kama Yusuf Kagoma kwenye ligi saizi tukianzia, angekuwa hata na zaidi ya kadi 7 nyekundu, kutokana na aina ya mpira ambao amekuwa akiucheza. Mtu ambaye anapenda sana kugongana na anachelewa kwenye matukio mara kwa mara sana. Kwa hiyo ajikuta anakwenda anavaa kwenye miili ya wachezaji wenzake, lakini wakati mwingine huoni hata kadi, huoni hata akionywa na vitu vingine. Kwa hiyo tumechukulia hiyo, lakini kitu kingine tuna tabia ya kupenda kubalance. Unaona? Kwamba unataka vitu viweze kubalance. Kwamba hii mechi ya Simba na Yanga bwana, pale mwamuzi hawezi kutoa penalty.
Mm.
Sio, unaelewa? Yaani hii Simba na Yanga hawezi kutoa red card. Sasa kadi nyekundu, penalty, yellow card na vitu vingine vingi ni sehemu ya football na vimewekwa. Yaani ili uweze kushinda mechi, maana yake lazima ushinde vyote hivyo. Yaani usipate kadi nyekundu, usifanye adhabu ya kupata penalty na vitu vingine. Kwa hiyo huo ndio mpira. Ukiangalia wanaosema ile kadi ya kustahili hawana base, kwa sababu ukifuatilia ule mchezo first half Kagoma kafanya zaidi ya fouls 5.
Mm. Mm. Mm.
Kipindi cha kwanza mwamuzi akampa yellow card. Kwa mchezaji mkubwa ambao unajua hii ni mechi ya finali na nimefanya fouls 5, mwamuzi ameniangalia na tena kadi ya njano. Second half ilikuwa ni wakati wa kwenda kujibadili, yani kubadilika yeye mwenyewe. Lakini katika tukio ambalo Berkane wanapoka mpira, wanakwenda kuwataka, unakwenda unacheza light tackle behind, unamgusa mchezaji. Ile ni kadi nyepesi na rahisi na nzuri ya njano ya kujitafutia. Sio, unaelewa?
Ndio.
Ni kadi ya kujitafutia ya njano. Na ndio kufanya mwamuzi kampa kadi ya njano kwa sababu ile tukio lilikuwa linakwenda kuzuia kutengenezwa kwa shambulizi. Kwa hiyo ilikuwa ni clear kadi ambayo ukija ukizunganisha inakuwa nini? Ndio kadi nyekundu. Kwa hiyo nilifikiri baada ya kupata yellow card, kama benchi la ufundi wangekuwa hawajapanic, alikuwa anamtoa Kagoma kwa sababu Kagoma si mchezaji ambaye anaweza akanyang'anya mipira mitano bila kufanya fouls. Wewe kama unafuatilia, yaani hawezi akapoka mipira mitano bila kufanya foul hata moja. Mechi ya fainali unakutana na timu ambazo ni wazuri wa kutumia mazingira na kutumia miili yao kuweza kushawishi, bado unakwenda kumwacha. Mechi ambayo katikati una pressure kubwa, ndio sehemu ambayo inaweza kwenda kuamua mchezo, kwa sababu Simba walikuwa wanahakikisha kwamba wanakwenda kumzuia Kamara na yule mwingine Mwarabu mwenye manywele katikati, na kazi sio rahisi, patakuwa pana migongano mingi, bado una mchezaji ambaye ana kadi unakwenda kumwacha.
Mm.
Na Berkane wenyewe wachezaji wote wenye kadi walikuwa wanawatoa. Mtu akipata kadi wanamtoa.
Katika kadi ya njano naondoka.
Kwa nini? Kwa sababu unajua nini? Kwamba tayari mechi ina pressure, hao wako nyumbani, uwezekano wa kufanya makosa ni mkubwa, na mtu akiwa kiwanjani hawezi akamwacha mtu anaenda tu kwa sababu ana kadi, atafanya tukio. Kwa hiyo nafikiri hata benchi la ufundi la Simba lilikosa utulivu la kuweza kujua ni mechi ya namna gani wanatakiwa kufanya kitu gani.
Wengi wamezungumzia tukio ambalo Mukwala ameweza kupata ile offside ambako Mukwala aliweza kushinda ile goli la pili ambako wengi walizani ilistahili kuwa goli, kwamba wanasema ile haikustahili kuwa offside. Kwa ile tukio kwako, nadhani mpira uliuangalia kwa uzuri zaidi, ilistahili kuwa goli ama halikustahili kuwa goli?
Nafikiri ilikuwa ni offside ya wazi, sababu hata ukiacha tu mbali mimi goli imeingia tu nilizungumza hii ni offside. Mukwala alikuwa amezidi. Lakini pia marejeo ya Azam TV channel ya Tanzania yalionyesha kwamba yule mtu alikuwa amezidi. Lakini mbaya zaidi pale pale kiwanjani bado palikuwa pana VAR na baadaye ilikuja ilichora mstari na ilichukua muda mrefu kuweza
Lakini wengi wamelalamika ni kwamba refa hakutoka pale kwenda kwenye screen kwenda kutazama moja.
hiyo ngoja nitoe elimu leo na uambie watu ambao walikuwa wafahamu hili jambo na waelewe. Maamuzi ambayo mwamuzi anaweza kwenda kucheki sio maamuzi yote kwenye VAR, ni maamuzi ya foul, ni maamuzi ya red card, ni maamuzi ya penalty, kwa maana kwamba mtu alishika au hakushika au alicheza fouls. Maamuzi ya offside mwamuzi hawezi kuona kwa sababu mistari inachorwa. Unaelewa? Ndio maana wewe niambie, lini uliona mwamuzi anakwenda kuangalia VAR ya offside? Lini? Wapi? Duniani?
Kwenye labda Ulaya haitokei labda kuna ile mistari hapo.
Hakuna, never. Niletee ile inachorwa kule, sababu mwamuzi anaenda na ndio kinachofanyika pale alichora. Yaani kinachofanyika pale ni kwamba mwamuzi anakuwa anasubiri, anaita. Bwana, ili hiyo ni offside, anaita. Wanakaa wakishaangalia wanachora line. Kwa mtu alikuwa pale ni aendagi mwamuzi hata siku moja.
Kwa hiyo ile line zinatokea pale kuwathibitishia watazamaji.
Watazamaji, yani anaambiwa kule kwamba this is clear offside, endelea. Lakini sisi ambao tunaangalia kwa sababu tunakuwa tu hatuwezi kusikia mazungumzo yao, ndio tunawekewa. Kwa hiyo line tunawekewa sisi mashabiki. Ile line awekei mwamuzi, yeye ana communicate. Ila kama ingekuwa pengine mtu ameshika, kwa sababu kwenye kushika wale kule wanaweza wakamwambia mtu ameshika, lakini je, kuna mambo ya ball to end, hand to ball, sawa? Kuna mambo ya kuchukua mikono kupeleka nyuma, kuna eneo la mkono. Sasa hayo mwamuzi lazima yeye aende, kwamba sasa mnaniambia ameshika, nikaangalie kashika wapi, au ukiangalia mkono alikuwa nini, anapeka mkono nyuma, alikuwa anapeka mkono mbele. Kwa hiyo pale ndo anakwenda kutafsiri mwamuzi kwamba kwa tukio hili, hili ni penalty au hii ni red card au kuna faul imechezwa. Wale wanaambia bwana faul ni ya red card, anaangalia intention, atakwenda kuangalia wakati ana slide aliinua mguu. Kwa hiyo kuna matukio ambayo mwamuzi anaenda na kuna matukio ambayo mwamuzi hawezi kwenda. Unaona? Kwa hiyo hii tukio lilikuwa ni tukio ambalo sio la mwamuzi kuweza kwenda kwenye VAR, kwa sababu au kama tukio lingine ukiwa mpira umeingia wavuni, umevuka mstari au hujavuka, ni kama ile ya Yanga, mwamuzi hawezi kwenda kaangalie, kwa sababu maana yake wale kule wana mashine ndio wanaona mstari wanachora.
Ndio Yanga.
Sio, unaelewa sio?
Ndio.
Hiyo ni swala nini? Mwamuzi hawezi kwenda, ataambiwa na hiyo ni offside, atanyosha.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna baadhi ya matukio mwamuzi hawezi kwenda kuangalia.
Hawezi na hata hajisumbui kwa sababu yeye hawezi kuchora.
Okay.
Yeye hawezi, yeye kwa hiyo atajuaje kama alikuwa amezidi? Hawezi kujua.
Kuna hii sababu ambayo wanasimba wengi wamekuja nayo kuhusiana na mechi kuchezwa Amani tofauti na kwa Mkapa. Wengi wamekuwa na sababu kwamba Simba huenda asingepoteza mchezo huo kama angecheza kwa Mkapa. Sababu hii kwa wanasimba ambao wanaizungumzia hivyo, wewe unaipingana nayo ama unaikubali?
Napingana nayo na wanatengeneza kitu kibaya sana ambacho atakiwa kiondoe. Kinachokufanya upate matokeo ni quality ulionayo. Ndio kitu pekee. Kwa sababu uwanja wa Mkapa ni uwanja wa serikali. Sio, unanielewa?
Na ni Tanzania pia.
Ndio serikali. Nikisema serikali maana yake timu zote unaweza kutumia. Nikisema serikali maana yake nini? Unaweza ukawa na event tofauti. Sio, unaelewa? Ukiwa na hiyo mentality. Sababu Simba na Yanga hawana viwanja.
Yes.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Serikali wanaweza kaamua pale bana, kuna jambo letu la msingi tulifanya pale kusiku na maadhimisho gani, wiki 3, miezi 4, wewe una mechi. Sio, unaelewa? Itakulazimu uweze kutoka. Sasa ukitengeneza hiyo mentality ni mbaya sana. Mentality hiyo itengeneze kwenye uwanja wako wa nyumbani. Uwanja wako wewe mwenyewe, yani wa kwako, Bernabeu, sawa, Nou Camp, sijui na viwanja vingine vingi ambavyo tunavifahamu vya watu. Kiwanja chako wewe mwenyewe unakimiliki. Lakini kiwanja cha serikali ambacho kinatumiwa kwa matumizi mengine sio sahihi. Jambo la pili ni ubora. Ni ubora ndio ambao unaweza kufanya timu ikapata matokeo.
Kwa ukimaanisha kwamba Simba hawakuwa bora dhidi ya Berkane.
Manangu ni kwamba ukiwa bora hautaangalia wapi unacheza. Ila kama wangesema tunatoa kwa Mkapa tunapeleka kwenye shamba la mpunga kule wapi, si Majoe huko wapi, hapo tungesema sasa hii ni nini hii? Au tunatoa kwa Mkapa tunapeleka kwenye yani viwanja vya soka beach, hapo tungemind. Au tunatoa kwa Mkapa tunapeleka kwenye nchi ambayo hali ya hewa yake ni tofauti. Labda leo unamtoa hapa mtu Unampeleka nchi ambazo labda za kaskazini, labda kipindi kama kuna baridi na mazingira ni hali hewa. Anatoka hapa anapelekwa Zanzibar, eneo ambalo ndio limemuingiza fainali. Yaani unapozungumzia leo Simba anaingia fainali, ameingilia Zanzibar kwa goli moja mechi dhidi ya Stellenbosch, alipata matokeo. Kwa hiyo nafikiri tumekuwa tuna tabia moja ambayo na nafikiri hata nyinyi waandishi inabidi mtusaidie hii kitu kubadilisha. Hizi timu zimekuwa zinatembea kwenye excuse, wajanja sana. Yaani wakishaona mazingira magumu lazima watafute jambo la kushift burden. Ilitokea mechi hapa ya tarehe 8 imefumuliwa mpaka leo hatujui kwa nini. Simba alishagundua ni ngumu kupata matokeo dhidi ya Berkane kutokana na quality ambayo Berkane wako nayo. Kwa hiyo kwa sababu watu wa Tanzania wengi wanapenda excuse, wakaanza kutengeneza scenarios ili ionekane. Hayo yote sio waamuzi, si kwamba wajui, wanajua kila kitu, lakini wanatengeneza ili watu wasianze kuhoji kikosi chao, ubora wa kikosi, mikakati, kwa nini tumefeli na vitu vingine vingi. Wakati ulikuwa ni muda wa kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanyia kazi madhaifu walionayo. Quality ya Berkane iko juu brother, iko juu. Yaani sio rahisi tu, iko juu sana. Compare na Simba, iko juu. Kwa hiyo cha msingi tu ni kutengeneza timu. Simba kakapata matokeo sawa, wapi kule kitu Tunisia. Ni nyumbani pale.
Hapana, sio nyumbani.
Hakushinda.
Ameshinda.
Simba ameenda Angola, hakupata alama.
Amepata alama.
Amekwenda South Africa hakupata alama.
Amepata.
Kwa nini amepata alama? Kwa sababu alikuwa anakutana na timu ambazo anadhibiti kwenye quality. Kwa hiyo hata kama wako kwao na watu wao anaweza kashinda. Si unaelewa? Kwa hiyo kumbe ukishakuwa na quality haiangalii huko nyumbani, huko ugenini wewe unashinda tu, sababu una quality. Yaani leo uichukue Simba si na wale si na wale Bravo leo wapepeke Angola finali, Simba atashinda tu kwa sababu quality ziko mbili tofauti.
Kama kuna hii kauli ambayo umeisikia ya naibu waziri sanaa na utamaduni Hamisi Mwinjuma Mwana FA, ile ya kusema kwamba kama CAF wanaamua kumtangaza tu nani bingwa wa haya mashindano, wao wanamtangaza tu. Hii kauli kama kiongozi wa michezo labda, yani wale watu wahusika wakubwa wa idara za michezo, hii ni kauli sahihi?
Sasa ile kauli ameitoa kwenye peji yake yeye, kwenye peji yake binafsi. Sasa siwezi kujua wakati anaitoa alikuwa anaitoa kama waziri au anaitoa kama shabiki.
Au kama shabiki.
Sawa eh? Na ameitoa tu soon baada ya mechi kumalizika. Hakuna sijui Mwana FA ni Simba. Nzuri tu. Kwa hiyo pengine labda ile jazba na yale matamanio ya kutaka kombe akajikuta anapitiliza na kuweza kuzungumza. Mimi binafsi nafikiri kwa nafasi yake kama mimi, kwa opinion zangu, kwa nafasi yake yeye haitakiwa awe na kiasi. Kwa sababu ndio unaweza ukawa uko unazungumza kama mshabiki, lakini watu wanakuchukulia kama kiongozi, wewe ndio mwenye dhamana kwenye wizara husika.
Lakini watu wataipokea vingine.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine lazima kuwe kuna uwezo wa kuweza kujizuia, kwa sababu unaweza ukaambiwa utoe justifications zinakosekana ya ile jambo. Sisi tunaongea Simba hakuonewa, ambao tunafanya kazi ya mpira, wewe unasema Simba ilikuwa imeonewa wapi? Sawa. Kwa hiyo nafikiri tu ni wakati mwingine ni mapenzi na hisia, na ndio hiko ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba ifike hatua hakuna ambaye hana timu. Watanzania wote tuna timu zetu, lakini tujue ni wakati gani ambako inatakiwa tuwe kama ni timu na wakati gani tuwe kwenye majukumu yetu. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kufanya, kwa sababu leo huwezi kusema ati atakuja waziri mwingine ni Yanga, atakuja mwingine Simba. Kwa hiyo huwezi kumlaumu, lakini tu ule uwezo wa kutofautisha kwamba wapi nisimame kama Dominic Salamba mchambuzi, wapi nisimame kama mshabiki wa timu fulani, ni vitu viwili tofauti. Tukifanikiwa hapo, mpira wetu utakwenda mbele sana, lakini tukibakia na hizi siasa za Simba na Yanga hazitupeleki pazuri, kwa sababu kwa nafasi yake binafsi nafikiri haikuwa nzuri sana ile kauli kuweza kuitoa public katika mazingira yale, ili hali ukiangalia Simba amenufaika na marefari kwenye kafu zaidi ya mara moja. Yaani tukianza hapa kuhesabu walionufaika na maamuzi ya kafu ya msimu ni Simba. Simba anapata goli la pili dhidi nafikiri CS Sfaxien wale. Unakumbuka ile mechi? Ile goli la Kibu. Muda umeisha kabisa. Wote tunaangalia ile mechi. Muda umeisha.
Na wengine wamesema wanavyojisikia Simba ni sawa sana ambavyo walikuwa wanajisikia Mashujaa.
Unaona? Unaona, acha kama shida twende huku kwenye kafu ambako amesema bingwa awe anaandaliwa. Ile mechi Simba alikuwa anapata alama hii.
Moja.
Muda umeisha kabisa. Yaani watu washakata tamaa. Anaingia Kibu anapiga chuma ya pili pale. Hawakuona kama kafu wanaandaa bingwa.
Simba imetoka, sawa, imekuja mechi ya nusu fainali, alikuwa goli lile brother, halikuwa hata mstari kuchorwa Zanzibar, mstari hata ukuchorwa, unanielewa sijui?
Wakuchora. Na ni kule kule ambako wamepitia hatua ya nusu fainali wametokea ambako wamesema
Ni kule kule pale pale mstari wa kuchorwa, na hata kwa macho, hata mtu ambaye anaanza kuangalia mpira, it was clear offside, clear clear offside, ambapo pengine ingepeleka Simba asipate goli, ingekuwa ni bila bila, pengine ungeenda kwenye penalty ingetokea tofauti, akapata faida anaingia fainali. Mara kadhaa tumeona Simba kupata penalty, mara kadhaa timu zimekuwa zikinyongwa penalty. Mechi ya mwanzo ya Algeria waamuzi wangekuwa wako sahihi, wako sawa sawa, Simba alikuwa anakula zaidi ya goli 5. Wote mpira tumeuangalia, sio, unaelewa? Lakini bado ikaenda ikawa 2-2. Sasa leo unapozungumzia kwamba mtu apewe kombe lake, umejiangalia kwenye timu yako, timu yako imefikaje? So, unaelewa? Haya, tukija kwenye ligi huku tuongee ule ukweli. Leo Simba angekuwa anacho na Yanga pointi 1. To be honest, tuongee sasa kimpira, tuache mambo ya ushabiki na nyinyi na mashabiki wenu. Tukae kwenye mpira. Leo Simba angalikuwa anacho na Yanga pointi 1.
Kama ukiangalia labda ile mechi ya Mashujaa ile.
Sio Mashujaa tu. Mechi ya Mashujaa, Dodoma Jiji, JKT, kuna mechi karibia 5 ambazo Simba alikuwa anaangusha alama. Kwa hiyo angekuwa anaangusha zaidi ya alama 10. Sawa, watu wanafungwa na kadi nyekundu za uongo, kipa anapewa red card, penalti za mchongo, wakati mwingine mtu hata aguswi, anaruka tu hivi, penalti. Tunashuhudia. Je, tuseme kwa maana kweli na wenyewe TFF sasa wa hamna haja kuwa na ligi, Simba apewe tu ubingwa?
Hapana.
Sasa si ndio yale yale tu. Kwa hiyo haya madhaifu yapo. Kwa hiyo kama huku kwetu tunaweza tukayaona kama ni ya kawaida, kwa nini kwingine tuyaone ya tofauti? Ndio nikasema kwamba ifike hatua tusimame kwenye ukweli, tusaidie mpira. Yaani ukiongea ukweli haina maana wewe sio Simba wewe sio Yanga. Lakini ifike hatua tuongee ukweli. Haya mambo kutaka kufurahishana haya ni mabaya sana, na ndio tunakoelekea sisi kwa kasi zaidi. Yaani imefikia hatua watu wapo katika kufurahishana tu. Yaani ukweli hatutaki. Wewe ukiongea mkweli wewe ni adui kabisa yani. Uongo ndio umeshika nafasi na watu wanapenda kudanganywa, wanapenda ku be pleased. Haisaidii brother.
Aziz Ki Yanga wamemwaga rasmi na tuliona hata kwenye mechi ya mwisho alionyesha ishara ya kuondoka, na pia Yanga yenyewe ameposti kwamba ameondoka Aziz Ki. Na inaweza ikawa ni nafasi ya Chama kufanya vizuri, ama Yanga wanahitaji namba 10 mwingine ambaye ataenda ku replace na ile nafasi.
Chama na Azizi ni watu wawili tofauti kwa nyakati. Sawa, kwa nyakati. Yaani ukianza kuwatem saizi kuna mmoja utakuwa unamuonea ambaye ni Chama. Yaani leo ukianza kumkompea Chama na Azizi utakuwa unamuonea Chama. Kwa nini? Kwa sababu hiki ni kipindi cha Chama kwenda kumalizia mpira wake. Na tunajua mchezaji wa mpira wa miguu, kwa vitu vingi vimepungua, si kwa kutaka yeye. Energy imeanza kushuka. Azizi ndo yuko kwenye peak. Sawa? Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Chama anakwenda kumaliza akiwa amefanya mengi kwenye mpira. Azizi ndo anayatafuta mengi kwenye mpira. Kwa hiyo kumpa mzigo wa Azizi Chama ni kumuonea kwa kipindi hiki. Ila kama angekuwa Chama yule, it was very fine.
Kwa Yanga anahitaji kupata mchezaji mwingine ambaye ataenda kuziba nafasi ya nini.
Of course, lazima apate mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuziba. Kwa nini? Kwa sababu leo uwezo ukasema una mechi 10 consecutive ukamtegemea Chama. Mechi 10 consecutive, kwa mechi ya kwanza ya pili aanze kumaliza, hapana. Utakuwa unamuonea. Kwa sababu tayari naye ameshafanya mengi. Ni mchezaji ambaye anasoma mchezo, unampa dakika 30, unampa dakika 45, au leo unaweza ukampa mechi nzima, mechi inayokuja ukampa dakika 10, uweze ku conserve energy yake kwa wakati mwingine. Lakini Azizi anaweza akatumika msimu mzima ukampanga. Kwa hiyo lazima watafute mchezaji mwingine ambaye atakuja kuwa ni proper replacement, si kwa maana ya kwamba Chama hana uwezo, tusimcompare, anaelekea kumalizia career yake ya mpira.
Ukija kwenye tetesi za usajili, inasemekana vigogo wawili Simba na Yanga wanahitaji saini ya Feisal Salum Feitoto, kiungo wa Azam FC. Ukiangalia Feisal anaweza kurudi Jangwani ama Feisal anaweza kwenda Wekundu wa Msimbazi.
Hili nishalizungumza sana. Nimezungumza nafikiri itakuwa ni mara kama 30 leo. Watu wanazungumza huko vitu vingi, wengine wanaojua watu mbalimbali. Watanzania wanapenda theme parks. Fei anaelekea kucheza Yanga. Mimi nikizungumzaga, mimi ndo Fabrizio wa Afrika.
Faisal.
Nikizungumza mimi nimezungumza. Unaona, nikizungumza Feisal anakwenda kucheza Yanga.
Unazungumza.
Hayo mengine yote ni story na kutaka kufurahisha watu tu.
Ionekane kuna juhudi zinafanyika, tulimtaka na nini, lakini ukweli ni huo. Ni ngumu kuchezea Fei Simba.
Watu wanalinganisha kauli ya rais wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi kwamba hataweza kurudi Yanga mpaka Engineer aondoke madarakani.
Hiyo kauli alizungumza lini?
Hiyo kauli ilizungumza kwenye interview yake ambayo alifanyaga na I think kuna media moja ya nyuma ya ndio.
Miaka ya nyuma akiwa anapambania kwenda Azam, si ndio? Tunakumbuka. Then baada ya pale akutoa kauli nyingine yoyote kuhusu Engineer Hersi. Wewe hujasikia?
Binafsi sijazisikia.
Amezungumza, wanachati, ni kiongozi wangu, ni faza wangu, wanachati, wanajua message. Kwa hiyo ule sio inawezekana mpaka mtu akiposti na yule ana comment, wanacheka.
Kwa inawezekana ameisha mambo.
Ile ilikuwa ni hasira. Kila mmoja alikuwa anapambania la kwake. Yeye anataka kutoka, huyu anataka abaki, wakakorofishana, baadaye wakakaa wakayamaliza. Na leo hii umeweza kuona Fei amekuwa karibu. Kwa hiyo kwenye mpira ni vitu vya kawaida sana kuweza kutokea hizo kauli za wachezaji kwa kipindi fulani. Kumbuka wakati Chama alichokwenda na Yanga alizungumza nini? Kwamba kile cha kiwezekana, lakini alikuwa kisha saini Yanga. Akaenda. Kwa hiyo wana namna yao, lakini Feisal na Engineer saizi wanawasiliana zaidi ya watu wanaoweza kufikiria. Wana mawasiliano mazuri kabisa, wanapigiana simu na hakuna shida yoyote. Ilikuwa ni issue ya kupambania kila mmoja na taasisi yake.
Kwa huenda replacement ya Aziz Ki ikawa ni Feisal.
Pigia mstari.
Kwenye tetesi pia nanilio Clement Mzize. Inasemekana Zamalek wanaonyesha nia ya juu zaidi kumhitaji. Ni kweli ama kwa wewe unavyosikia kama Fabrizio?
Ni kweli. Ukiangalia kwa upande wa Mzize alikuwa ana ofa kutoka France ambaye ilikuwa imeshaandaliwa.
Ilikuwa ni Olympique Marseille eh?
Marcel na Yanga wakawa wanataka kuelekea kule, lakini baadaye wakaja wakachip in kwa maana ya Zamalek na timu nyingine siwezi kuitaja, na Zamalek imekuwa ofa yao ni kubwa kidogo. Kwa hiyo Yanga ndio wanaendelea kuzungumza nao, na kimsingi ni kama washakubaliana, wanasubiria tu msimu faini uweze kumalizika, aweze kuondoka Azizi, kwa sababu waliomba Wydad kwamba wana michuano hii ambayo ni very special kwao, wakaomba wampate mapema Azizi aweze kwenda akawasaidia kwenye ile FIFA World Club ile ambayo inafanyika kipindi hiki. Kwa hiyo kwa upande wa Mzize mpaka sasa kimsingi ni kama tayari na Berkane na Zamalek washakubaliana ni msimu uishe Yanga aweze kumwaga. Kwa hiyo hata kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga msimu unaokuja.
Mokwena ni kocha ambaye anahusishwa na Yanga, ambaye alishakuwa kocha wa Mamelodi Sundowns akaja kuwa kocha wa Wydad. Anaweza akawa kocha ambaye ama Yanga anaweza kuipata saini ya kocha huyo.
Wapo kwenye mazungumzo, ingawa wanakutana na upinzani mgumu na kocha mwingine na timu nyingine kutoka Egypt naye pia inamhitaji. Kwa hiyo na Yanga nao wanapambana, ujue makocha wa Afrika ni wachache wenye ubora kama wa Mokwena. Kwa hiyo bado Yanga wanafanya mawasiliano nao na yeye ana demand zake kubwa na anatamani aweze kuja na benchi lake lote la ufundi. Kwa hiyo wanajaribu kuzungumza. Kwa mpaka sasa ni kama 50 kwa 50, sababu ana ofa nyingine nyingi. Kipindi ambacho alikuwa kama wanaelekea kukubaliana, ilikuwa bado hana ofa nyingine yote zaidi ya Yanga. Lakini zimeingia timu kutoka Egypt na zenyewe zinamhitaji pia. Lakini pia hata kwa upande wa Orlando Pirates, kocha wao naye anaondoka, anachukuliwa na Ahly ya kule Egypt. Kwa hiyo na wao wanakuwa wana gap la mwalimu na wanamjua bora alionao. Kwa hiyo pana bato kubwa hapo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwa upande wa Rulani Mokwena.
Kwa kumalizia kwenye tetesi, inasemekana Aishi Manula, kuna timu tatu ambazo zinamhitaji. Kwako wewe unaona timu gani ambayo inaweza kumfaa? Kuna Singida Black Stars, kuna Dar es Salaam Young Africans na kuna Azam FC.
Ni Yanga au Singida?
Yanga au Singida? Kwa nini sio Azam?
Kwa sababu ndo walionyesha nia ya kumhitaji huko nyuma. Lakini pia golikipa yule wa Singida anakuja Yanga, ni kipa wa Yanga.
Ukimaanisha Diarra anaondoka.
Diarra anaondoka msimu huu.
Na
Kwa hiyo anakuja, kwa hiyo akishakuja lazima apate kipa mwingine ambaye atakuwa ana experience nyuma ya kipa. Kwa sababu kipa anayekuja maana yake ni wa kigeni, sawa ni kipa mkubwa, lakini experience yake huwezi kuicompare labda na kina Msheli, labda na Komeni. Kwa hiyo lazima uwe na kipa mwingine ambaye atakuwa ana quality kama ambayo inafanana na yule, ambayo kimsingi haishi kwa maana experience wote tunafahamu ni kipa mkubwa. Kwa hiyo na Singida kwa sababu watampoteza kipa ambaye anakwenda Yanga, na wao pia wanaweza wakatamani kuwa na kipa mwingine ambaye ukitoa labda Meta Chamnata na kipa mwingine walionaye. Kwa hiyo nafikiri Yanga na Singida ndio wana nafasi kubwa ya kuweza kumchukua.
bana, tulikuwa na wakati mzuri na Fabrizio wa Tanzania ama Afrika?
Mimi Afrika, wa Tanzania ni mdogo wangu Hans Rafael.
Afrika. Hans Rafael.
Yeye ndio wa Tanzania.
Ulikuwa ni wakati mzuri tukiwa na Dominic Salamba.